Boda usitembee na bodaboda bila kuwa na viatu vya kutumbukiza, msitumie malapa, mmepewa elimu hiyo. Bodaboda yako lazima iwe na bima. Hakikisha bodaboda yako lazima iwe na bima. Bajaji yako lazima iwe na bima. Bodaboda yako lazima isajiliwe kwenye kikundi ambacho kinafahamika. Eneo lile unalopaki kwa ajili ya kuchukua abiria lazima lifahamike. Kwa hiyo nawashauri mambo yote ambayo mmefundishwa kuhusiana na usalama barabarani, kutumia indicator, bodaboda lazima iwe side mirror, lazima bodaboda zote ziwe na side mirror. Bodaboda lazima iwe na namba, bodaboda zote lazima ziwe na namba. Vitu vyote hivyo mmefundishwa. Lazima ufuate utaratibu wa usalama barabarani, ufate mambo yote yanayotakiwa ukiwa unaendesha bodaboda yako, si vinginevyo. Kupitia hadhara hii, maombi kwenu, kupitia hadhara hii kama mkuu wa polisi wilaya ya Tanga, nyinyi ndio mtakuwa mabalozi wazuri katika jiji letu la Tanga. Wahalifu wengi katika jiji la Tanga wanatumia bodaboda. Kupitia nyinyi tunaomba, nawaomba sana, kupitia nyinyi tutaweza kupunguza uhalifu katika jiji letu la Tanga. Wahalifu wengi katika jiji la Tanga wanatumia bodaboda na bodaboda zao hazina namba. Kupitia hadhara hii mko 300, 300 ni wengi sana. Jiji la Tanga ni dogo, 300 ni wengi mno. Kwa hiyo 300 nyinyi mtagawana kwenye vikundi mbalimbali, kwenye vikundi vyenu. Msikubali aje bodaboda ambaye hamumfahamu kwenye kikundi ambacho utawekwa. Ukiona bodaboda anakuja hapo ambaye humfahamu, toa taarifa mapema kwa viongozi wa bodaboda. Wapo viongozi wa bodaboda katika jiji la Tanga. Kwa kushirikiana na viongozi wa bodaboda katika jiji la Tanga, viongozi wa bajaji na nyinyi hapa kwa wingi wenu tutaweza kukomesha uhalifu. Uhalifu wote ambao wanaotumia bodaboda katika jiji letu la Tanga. Bodaboda hawa wanaofanya uhalifu mbalimbali katika jiji la Tanga, kama ninavyowaambia, bodaboda zao hazina namba. Wewe upo kwenye kijiwe unaona bodaboda haina namba, lakini unaacha wala hutoi taarifa. Unaacha hutoi taarifa. Mwisho wake sisi huwa tunafanya operation mbalimbali kukamata wahalifu hasa wanaotumia bodaboda. Tunaweza tukaja kwenye kijiwe chako, wewe sio mhalifu, lakini kuna bodaboda haina namba. Tukifika pale si huwa kuna kawaida tunakamata nani? Tunakamata wote, ndio kawaida yetu. Tunakamata wote, tutakuja kusoti baadaye kituoni kwamba huyu ni mhalifu au sio mhalifu. Kwa hiyo tunaweza tukakukamata wewe ambaye hauna hatia yoyote. Mwisho wake unaweza kuja kulalamika kwa OCD, mmetukamata lakini sisi hatuna hatia, hatuna, lakini mbona mlikuwa mnakaa na bodaboda ambao hazina namba pale, na hao ndio wanatusumbua mjini hapa. Ndio hao wanatoa exhaust, wanapita mitaani hasa siku za Jumapili na Jumamosi, piga makelele, yani wanapita bodaboda zaidi ya 50, 60, 70, exhaust wametoa. Yani ni vurugu tu, mtaa mzima vurugu, Jumamosi na Jumapili. Wanakodiwa kwenye maharusi. Hiyo harusi yani inakuwa ni shida. Mpaka kuna wakati mwingine tunakamata bibi na bwana harusi. Tushakamata mara mbili mara tatu bibi na bwana harusi. Sasa kupitia nyinyi sitegemei tuendelee kukamata bibi na bwana harusi. Tunatakiwa watu tuwakamate mapema ili watu kwenye harusi washerekee ipasavyo. Sio mtu baada ya kwenda kwenye honeymoon yake anaipatia pale Chumbageni polisi. Tushakamata kama mara tatu. Bibi na bwana honeymoon ikawa Chumbageni.